Serikali mkoani Pwani imelazimika kusogeza mbele siku 14 maonyesho ya viwanda ambayo yalikuwa yaanze rasmi tarehe za mwanzo mwezi Oktoba ili kupisha maadhimisho ya kuzimwa kwa Mwenge wa Uhuru yanayotarajiwa kufanyika Oktoba 14.
Mwezi wa tarehe mwezi ambapo tarehe 19 siku ya Jumamosi kama leo ndipo tutakuwa na kongamano. Sukuma mbele kama wiki mbili baada ya tarehe 14 mwezi wa 10 ambapo mwenge unazimwa Lindi, na sisi kama mkoa tutashiriki kikamilifu kule. Tuwape nafasi wenzetu wa Lindi wafanikishe tukio hili kubwa. Immediately baada ya kukamilika kuzima mwenge tarehe 17 mwezi wa 10 tufanye maonyesho yetu ya viwanda mpaka tarehe 23 mwezi wa 10, na tarehe 19 siku ya Jumamosi kama leo tutakuwa na kongamano la wawekezaji.
Akizungumzia ushiriki wa viwanda katika maonyesho hayo, Mkuu wa Mkoa Mhandisi Ndikilo anabainisha.
Basi ushiriki wao kama nilivyowaambia, tumeshawafikia washiriki zaidi ya 400 katika mkoa wetu wa Pwani na kwenye hii mikoa ya kanda ya mashariki. Kwa hiyo tulidhani kwamba kutoka kwenye hii namba 173 tunategemea wathibitishe sasa, kwa sababu muda tunao kama 2 weeks, wathibitishe ushiriki kwenye maonyesho ya viwanda. Lakini pia walionyesha nia ya kushiriki kwenye kongamano la uwekezaji Coast Region Investment Forum, au unaweza ukasema Business Forum, wala ambao tumewafikia kupitia umbrella ya TCCIA, kupitia umbrella ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, kupitia umbrella ya CTI, kupitia mwamvuli wa China Tanzania Business Council, kupitia umbrella ya Foreign Affairs, kwa sababu tumepeleka barua Foreign Affairs ili kuwafikia mabalozi wa nchi za nje walioko Tanzania, kupitia umbrella ya TPSF, Tanzania Private Sector Foundation, lakini pia kupitia umbrella ya TanTrade, lakini pia kupitia umbrella ya TIC. Kote kule tumeshawafikia, na wale wote sasa tunaomba wathibitishe kwamba watashiriki kwenye Coast Region Business Forum.